Hebu nione wafanyabiashara walioko hapa, nyoosha mkono, sema mimi ninafanya biashara. Nyoosha mkono, nyoosha mkono, nyoosha mkono, nyoosha mkono. Haya, shusha. Wafugaji, nyoosha mkono. Wafugaji, kabla sijawaruhusu wanyoshe, wameshanyoosha, lakini ngoja tu niseme hivi. Kuna tofauti ya mfugaji na mtu anaishi na mnyama. Kwa hiyo usije ukachanganya mafaili hapa. Haya, wafugaji, nyoosha mkono. Asante sana. Wafanyakazi wa serikali na mashirika binafsi walioko hapa. Asante. Kuna kundi nimelisahau. Wakulima. Nasahauje watu muhimu kama hao jamani. Haya, kundi gani nimesahau? Waliojiajiri. Wavuvi. Watu wa migodi na dhahabu. Ile ambayo Mungu anadai ni ya kwake. Haya, nao wanyoshe mikono. Asante sana. Basi na makundi mengine tumeyazingatia. Kwanza kabisa nitoe shukrani za dhati sana kwa jinsi ambavyo mmeandaa mkutano huu. Mmeandaa vizuri na nimevalishwa koti la mchungaji Mbwana na nimelala pazuri. Najua ile ni status ya Vice President. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Ninashukuru sana ndugu zetu waliokubali kuhudumu nasi wakatupatia PA system ambao wao sio Waadventista wa Sabato. Sijui kama wamefika hapa au wako pale. Mungu awabariki sana. Ni wainjilisti hao. Nadhani na mchungaji eh? Ni wainjilisti pekee au na mchungaji? Kuna mchungaji kati yenu? Ametoka mchungaji. Mungu ambariki sana. Sasa kuna zawadi ya vitabu ambayo Mchome atawapatia hapo baadaye hapo. Huyu bwana huyu atawapatia. Moja kinaitwa Silaha Saba za Kiroho, kingine kinaitwa Namna Kusikia Sauti ya Mungu. Mwinjilisti, sio unacho kile au hakuna hicho? Ikipo eh? Alafu tuna kingine cha Siri ya Maombi Yaliyojibiwa. Vimeisha? Kipo. Kwa hiyo vyote mtapata hapo zawadi. Nimeviandika mimi kwa neema ya Mungu. Mtumishi pale na Mchome watawapatia. Mungu awabariki sana. Nimeappreciate huduma yenu jinsi ilivyo nzuri. Sasa hao wote ambao nimewataja, wale ambao mnapenda kusoma vitabu, kuna kitabu na recommend mkakinunue, kinaitwa Thou Shall Prosper. Thou Shall Prosper. Kimeandikwa na rabi wa Kiyahudi ambaye anaitwa Rabbi Daniel Rapin. Hicho kitabu kina amri 10 za kufanikiwa. Utazikuta humo. Kwa hiyo ukiweza kupata soft copy haya, hard copy sawa, lakini ukisome. Sasa kwa spidi tunaangalia siri za Yoshua sehemu ya pili kwa haraka haraka. Andika tu hizi maana sitazielezea, utazisoma kwa muda wako. Imani katika ahadi za Mungu ni mojawapo ya siri ya mafanikio yake. Ahadi za Mungu zipo, lakini je, unaziamini? Ellen White anasema ya kwamba ukitaka ahadi za Mungu zitokee kwako, zifanye kuwa zako. Haleluya. Kwa acha habari ya kusema ile ilikuwa ya wana wa Israeli. Ni ya kwangu. Unaposoma andiko linasema nitairejesha afya yako, ni ya kwako. Haleluya. Andika Hesabu 14 fungu la 6 mpaka la 8. Hesabu 14 fungu la 6 mpaka la 8. Namba 2, utii kwa neno la Mungu. Sijui nipate kamaji kidogo, sijui kama kuna utii kwa neno la Mungu. Nimesemaje hapo? Yoshua 6:20. Namba 3, ujasiri na uongozi. Ujasiri na nini? Na uongozi. Yoshua 1 fungu la 9. Yoshua 1 fungu la 9. Asante. Naona amekuja ya kutosha kabisa.
Yoshua 1:9. Namba 4, maombi na kutafuta muongozo wa Mungu. Maombi na kutafuta muongozo wa Mungu. Yoshua 10:12 hadi 13, ambayo kwenye mahubiri yangu nimeisema sana ya kwamba mfanyabiashara, mtu yeyote, kuwa na muda wa kuongea na Mungu, muulize muongozo. Hebu nitazame kidogo. Nimeenda spidi kidogo, nirudie kama kuna mtu nimemwacha mahali, feel free, nitarudi tu. Wapi nimekuacha? Maombi na kutafuta mwongozo wa Mungu. Yoshua 10 fungu la 12 hadi 13. Tayari? Kwa wale ambao mtapata kile kitabu cha Rabi cha Thou Shall Prosper, katika sura ya 8, sura ya 8 ina title inayosema Ijue Fedha. Ijue Fedha. Ndio ile ambayo nikwambieni kwamba pesa au fedha ni spiritual. Ni kitu cha kiroho. Kwa usije ukaichukulia kwamba ni physical, unavyoishika ile tu ni manifestation, lakini ni spiritual. Kwa hiyo lazima utafute pesa kiroho. Ukijua pesa ni ya nini? Ni ya kiroho pia. Namba 5, unyenyekevu na uongozi wa utumishi. Unyenyekevu na uongozi wa utumishi. Tayari? Unyenyekevu na uongozi wa utumishi. Labda nisome tu sentensi moja katika hilo. Kumtumikia Musa kulimwandaa Yoshua kuwa kiongozi, akionyesha unyenyekevu wake na utayari wa kujifunza. Kwa lugha nyingine, kama una mpango wa kufanikiwa kimaisha, kuna yule ambaye anaitwa bosi wako. Tumika chini ya bosi wako kwa uaminifu, usimdharau bosi wako. Haleluya. Haleluya. Wale ambao mnapenda vitabu na kuongezea kitabu kingine ukisome 48 Laws of Power. Viko vingi vinauzwa sana. Nadhani mwandishi wake ni Benjamin nani somebody, simkumbuki vizuri, lakini 48 Laws of Power. Kasome kile kitabu. Robert? Yes. Moja ya law inasema don't overshine your master. Sawa sawa. Hata kama una IQ kubwa kuliko bosi wako, don't show it. Unajimaliza kabla ya muhula wako. Umeitwa kufanya presentation na bosi wako amekaa hapo, muappreciate. Usije ukaonyesha kwamba wewe ndio kila kitu pale. Don't overshine your master. Hata siku moja. Kwa wakati ule ana authority kuliko wewe. Akifanya tu hivi habari yako imeisha. Kwa hiyo unyenyekevu, Mungu anakutrain katika unyenyekevu. Namba 6, kutegemea nguvu ya Mungu. Kutegemea nguvu ya nani? Yes. Kutegemea nguvu ya Mungu. Hii nyingine sijawapa andiko. Ni Hesabu 27 fungu la 18. Tayari? Jamani tuko sawa? Alafu 6 ndio kutegemea nguvu ya Mungu. Yoshua 6:2. Ya 7 kujitoa kwa utakatifu. Utaisoma sura ya 7 yote ya kitabu cha Yoshua. Lazima ujitoe kwa ajili ya utakatifu. Yaani kusudia kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Haleluya. Kusudia kabisa. Namba 8, maono ya muda mrefu. Maono ya muda mrefu. Yoshua 24:15. Maono ya muda mrefu. Yoshua 24 fungu lile la 15. Hapa nakuja kuwanukuu wazee wangu wawili, mzee Lupili na mama yangu pale. Kwenye kitabu cha Thou Shall Prosper sura ya 10. Hii kitabu nimekisema, oh, nimekimbia dada yangu, narudi tena. Wapi nimekuacha?
Naam. Nimekuacha pale kujitoa kwa utakatifu. Nikasema soma sura yote ya kitabu cha Yoshua, sura ya 7 yote. Tuko sawa eh? Namba 8, maono ya muda mrefu na urithi. Ndio siri ya huyu jamaa ya kufanikiwa. Alikuwa na maono ya muda mrefu na kuacha urithi. Hiyo nimesema ni Yoshua 24 fungu la 15. Hapo tuko sawa sawa eh? Nimesema ukinunua kile kitabu cha Thou Shall Prosper na kuja kwa hawa wazee wangu wawili siku ile walivyo present, ipo sura kabisa imeongea kile kitu ambacho mmekisema hapa. Wayahudi wanaamini katika principle ya mafanikio hakuna kustaafu. Na hiyo ni sura kabisa ameandika kabisa, usistaafu. Mwili wetu ulivyo, ukiacha kufanya chochote kile, unasema huyu aondoke. Kwa hiyo endelea kufanya kazi. Haleluya. Sasa nitamani kuwanukulia kitabu kinaitwa Counsel for the Church. Si mmeshajua mwandishi wake ni nani? Ukurasa wa 184 paragrafu ya pili. Tayari mmeiandika hiyo? Mimi nasoma tu na kwa sababu Dr. Ishmael yuko wapi? Alikuwa hapa ameondoka. Atanisaidia baadaye kuweka katika lugha nzuri. Sikiliza hii, nasoma kwa lugha ya mkoloni. Naomba mnisikilize vizuri hii hapa jamani, kaa utulie kabisa. Niliwaambieni kuna watu wataingia kaburini hawajatumia malaika wa ziada. Na hii formula hii mkiitumia mtaona vitu vya ajabu maishani. Na nukuu, you all have an influence for good or for evil on the minds and characters of others. And just the influence which you exert is written in the book of record in heaven. An angel is attending you and taking record of your words and actions. When you rise in the morning, do you feel your helplessness and your need of strength from God? And do you humbly, heartily make known your wants to your heavenly Father? If so, narudia tena, if so, angels mark your prayers. And if these prayers have not gone forth out of vain lips, when you are in danger of unconsciously doing wrong and exerting the influence which will lead others to do wrong, your guardian angel will be by your side, prompting you to a better cause, choosing your words for you and influencing your actions. Hey. Basi. Kuna malaika anakuwa na wewe. Samani tu Dr. Natamani tuitafsiri moja kwa moja, naona kama tutachukua muda mrefu. Ngoja tu nifanye tu kama ka summary. Asubuhi ile ukiamka asubuhi, pap, habari yako ya siku nzima utafanya nini? Itamke. Haleluya. Kuna malaika anachukua nini? Rekodi ya maneno na matendo yako. Kama umeomba ukadhamiria kufanya mema kwa siku hiyo, kuna malaika mmoja anaitwa guardian angel. Guardian angel huwa anafanana na mtu kwa sura mpaka mavazi. Hapana. Ndugu zangu, nataka nijihakikishie muda wangu. Natakiwa kule saa 10:20. Kutoka hapa mpaka pale inaweza kuchukua dakika ngapi? 15. Haya. Ngoja tu niielezee tuingie kwenye maombi. Malaika wako wewe Anafanana na wewe exactly, sura mpaka mavazi. Utaniuliza, je, kuna mavazi ambayo nao wanavaa, wana resemble, wanachukua Biblia na roho ya unabii? Nimeanza nayo. Nianze na Biblia. Wakati Petro amefungwa gerezani, mnakumbuka hilo tukio? Na Biblia. Wakati Petro amefungwa gerezani, mnakumbuka hilo tukio? Kanisa lilifanya nini? Lilifunga na kanisa lilipoomba akatoka. Petro alivyotoka akaja pale mlangoni akagonga. Mnakumbuka ile tukio eh? Petro alivyotoka akaja pale mlangoni akagonga. Mnakumbuka ile tukio eh? Wa kwanza aliyekuja kumchungulia akamwona anaitwa nani? Roda. Roda aliporudi akawaambia wazee kwamba nimemuona. Wazee walimjibuje? Ni Petro? Ni malaika wake. Wale watu wa zamani walijua malaika wa mtu hufanana na mtu. Mshike mkono jirani yako, mwambie ulikuwa unajua. Kwa hiyo yani kana kwamba anamwambia wewe umechanganya mafaili. Huyu aliyekuja ni nani? Malaika wake. Achana hiyo habari. Sisi tunajua bado yuko gerezani. Ila malaika alikuwa na tabia kuja katika sura ya mtu. Kwa hiyo guardian angel anafanana na wewe. Ellen White anasema hapa kwamba huyu guardian angel unapokuwa na yeye, ukiwa umeomba asubuhi, umeenda kwenye kazi yako, anasema kuna saa anatamka maneno na watu wanajua ni wewe, kumbe ni yeye. Imeingia akilini hiyo vizuri eh? Anasema na akikuona kwamba unaelekea kufanya kitu ambacho kitaleta matokeo mabaya kwa watu, yeye ana influence mpaka action zako. Hamjanisikia hapa kila wakati hii nasema, sikutaka kuisema lakini nadhani Mungu anatamani niiseme, ngoja niiseme tu. Hamjaona wakati nikianza kuhubiri hapa naanza mapema kabisa kwenye ombi langu la kwanza, wewe namwambia Mungu, hey, chukua hatamu. Ili kama kuna neno la hekima litakalotoka wasije wakaona Mmbaga ndio kasema. Maana mimi sina hekima ya kutamka hivyo. Haleluya. Ina maana hapo ukiona mchungaji ameongea pointi, wow, pastor amenigusa kabisa kabisa. Wewe unaona hivyo kwamba ni pastor amekugusa. Hakuna. Wakati huo nimepagawa. Kama pepo mchafu anaweza kuingia kwa mtu na tunamkemea, anaongea kabisa, sitoki, sijui nini. Wakati huo tunasema anayeongea ni yule mtu au ni pepo? Kwa nini leo Pastor Mmbaga akiongea pointi nzuri unasema si Pastor Mmbaga ameongea? Pastor Mmbaga hawezi kuongea pointi nzuri yoyote. Yaani ni yule guardian angel anakuja. Na kuna saa nikiwa nahubiri hapa ananibadilishia mahubiri kabisa. Na kwa kutokujua sisi wahubiri kuna saa tunajaribiwa. Na sisi tuna majaribu yetu. Unasema nilivyokuja pale mbele nikasoma watu. Nikabadilisha hubiri, nikaona hilo linawafaa. Yaani kwa sababu Mungu ni wa rehema anasema hakuna. Ni guardian angel alikuwa your side. Akawasoma watu kwa niaba yako. Hallelujah. Mungu atusaidie sana. Wachungaji wanamfahamu mchungaji mwenzetu anaitwa Chacha. Chacha huwa namtolea mfano, nimeenda kwake mtaani kule Mpwapwa. Mtu mmoja alikuja kuniataki, alikuwa yuko katikati ya waumini pale. Aliletwa na shemasi wa mchungaji Chacha. Kule ndani wakati tunaomba, kale kabinti kalitumwa purposely kwa kazi maalum. Niko na shemasi na mchungaji nadhani kwa nje hivi alisikia. Yule binti anasema wazi, anasema wakati unaanza kuhubiri pale nilikutazama, nikaanza kukurushia vitu. Anasema lakini cha ajabu wakati ninaanza nikaanza kuona wanashuka mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja, wamekuzunguka. Alafu anasema sasa wakanichanganya, maana wote wanafanana na wewe. Kwa hiyo nashindwa nimpige yupi. Na wasema na baada ya pale nimekazana kutumia kila kitu nikashangaa sasa. Anasema nimekuja kujua ni wewe mwishoni kwamba wewe ni yupi kati ya wale, maana wengine wote baadaye nikaona wameshika mapanga, ila wewe ukabaki pembeni unaongea, ndio nikajua okay, kumbe yuko katikati pale. Na haya yanatendeka, mimi sielewi kinachoendelea. Sijui kinachoendelea. Kwa nini nawaambia yote haya? Kuna wakati unafikia unatakiwa ufanye maamuzi magumu yako mbele yako, ya kibiashara, ya kiutawala. Wengine ni watawala hapa, mnachia vikao vizito kabisa kabisa. Unaona kikao cha leo ni kigumu kabisa. Usije ukaenda kijinga. Wakati ule ukiamka, tamka haya maneno kabisa kwamba leo naenda kwenye kikao, yule malaika muongozaji akawe pamoja na mimi.
Kuna vitu vitafunguka mpaka utashangaa. Tuna guardian angel tumepewa. Na faili lako likifungwa siku ile tu pap, unakata roho. Anatakiwa apeleke taarifa yake. Pop. Guardian angel wa mtoto analingana na age hiyo hiyo. Ndio maana watu wa kale walipowaona, kuna ambao walibahatika kuwaona, walipochora picha, wakachora picha za malaika watoto. Hamjawahi kuona hizo picha hizo? Kama vitoto hivi vina mabawa. Kuna watu walibahatika kuwaona. Yesu anasema msiwasumbue watoto wadogo, malaika zao wanatoa taarifa mbele ya Baba. Kwa ukikanyanyasa katoto wako, unakanyima chakula, kuna malaika wake anapaa straight, anatoa ripoti. Amemfinya leo. Na ni kadogo, hakaelewi chochote. Mungu anasema kwa vile amemfinya, na wewe nenda ukafinye biashara yake. Mungu atusaidie sana. Ndio maana mimi nikiona watoto wadogo hivi, hata wewe anayepiga kelele hapo, ninaviheshimu, kitendee haki. Kina malaika wake. Mwisho kabisa, wafanya biashara, unafanya biashara. Ndugu yangu Nyaruba, unaweza tu ukaingia pale kwenye shule yako pap, ukasema malaika wa Mungu. Kwanza unamwambia Mungu, ninakuomba utume malaika zako waende wakakusanye watoto waje kwenye hii shule. Ukitamka yale maneno amini, watajaa mpaka utasema basi. Ila ujiandae, huwa na tabia ya kuwaiteni wachawi. Baada ya hapo sikia mchawi yule, na wakikuuliza waambie hamjakosea, ni kweli. Maana ndugu yangu, hivi kweli kutamka tu neno alafu watu waje, sio uchawi huo nini? Ila tofauti yake ni kwamba hiyo mejiki yako inatoka kwa Mungu aliye hai. Kuna mtu hajaleta ombi lake? Kama yupo, tumempa hiyo nafasi. Nikiwaona hivi moyo wangu unawaka ndani yangu. Naamini kwamba tutapata wasaa mwingine tena wa kuongea mambo haya kwa kina. Mafanikio yenu ndiyo furaha yangu. Siku nikitembea tembea huko kwenu, sijui Morogoro, sijui wapi, yani angalau nikionyeshwa ili duka la fulani, moyo wangu unashangilia na kufurahia kabisa kabisa kabisa. Natamani mmiliki uchumi wa cha Mungu. Maprofesa waongezeke. Hapa tuna maprofesa wangapi hapa ndani? Ni mmoja eh? Hebu aise, nimefurahi kuona. Hebu nyosheni mikono aise. Hii ni habari njema kabisa. Nyosheni tu mikono wale maprofesa. Tumesoma ile toa yangu hekima. Nimeona mmoja, mwingine yuko wapi? Kuna huyo hapa, alafu na yule mwingine ametoka, yule pale, kuna mwingine yuko wapi? Madaktari ambao ni wa medicine. Madaktari tulionao. Nyosha tu mkono. Tuna huyu mmoja. Mbona kuna wengine walikuwepo? Dr. nani yuko wapi? Alikuwa anakaa hapa. Ametoka eh? Hii lugha nikitumia itakuwa mbaya sijui. Kwa Kiswahili tunawahitaji nyie mnaofundisha vyuo vikuu. Wahadhiri. Kumbe iko sawa sawa. Unajua nataka kusema walimu wa chuo kikuu. Wahadhiri wa chuo kikuu tulionao. Nimeona huyo, unaona wengine wameongezeka wale. Asante sana. Unaona wapo wa kutosha. Yaani natamani tukija tena wa nyingine. Idadi imefanya nini? Imeongezeka kabisa kabisa kabisa. Wakati analeta ndugu yangu Mchome analeta hiyo kitu, mimi ATAPE naiona katika sura tofauti kidogo ndugu yangu. Kwa sasa kubalini ilivyo, ila Mungu anakwenda kuwafungulia viongozi wetu zaidi ya hiki tunachokiona. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba ifikie level kanisa likiwa na issue yoyote ya kitaaluma, hatuna haja ya kuhangaika. Tunapigia tu mwenyekiti wa ATAPE. Tunatafuta mtu wa civil engineer. Tuna project hii hapa, warushie huko. Wanakaa wataalamu wetu wanachakata, wanatuletea. Huwezi kumtegemea mtu aliyesomea Mathayo 2 aanze kukagua majengo. Ni uonevu.
Yeye anajua Kigiriki na Kiebrania. Unaombea anze kusema hili tofali halijakaa sawa. Wewe umejuaje halijakaa sawa? Hii haitaki maombi, inataka profession. Hospitali zetu zinakufa. Tuna wataalamu wanaza kwao hapa. Tunawapelekea tatizo. Piu! Tuambieni kwa nini hatutoboi katika masuala ya afya. Wakae wachakate. Kuna watu wana MPH hapa. Bwana mnakosea hapa. Hivi vichwa sidhani kama tumevitumia ipasavyo bado. Mmelisema nikiwa sipo. Yaani hivi vichwa unavitazama unasema hivi kweli Mungu amebariki ukitazamia hizi brain zote hizi. Tuongezeke, lakini kwa faida ya nini? Ya kazi ya Mungu. La mwisho, ikitokea wanataaluma mmeona sisi wachungaji hatujawatumia ipasavyo, msitulaumu, hatujafungukiwa. Sijui mmenielewa hapo eh? Yaani mtuombee tu kwamba Mungu wafungue vichwa ili waelewe. Tukishafungukiwa hapa tutawatumia ipasavyo. Mungu awabariki sana. Naomba wachungaji waje hapa mbele waliopo, alafu na hilo box. Sasa watu wa kamera mtatuambia ni sehemu gani itakuwa sawa kwenu ili tu, maana nilikuwa natamani haya maombi na box lake lionekane vizuri. Watu wa kamera mtatuambia pale au hapa hapa. Tutapiga magoti bwana. Maombi mazito haya. Iwe kule. Haya, wachungaji nendeni na hilo box pale. Niwaulizeni swali, mnijibu kutoka moyoni kabisa. Msijibu ile ya kwamba mchungaji yuko hapo mbele tutamjibu kama anavyotaka. Usijibu kama anavyotaka, jibu kutoka moyoni kabisa. Kwa position mliopo, mnaweza kupiga magoti au muombe mkiwa mmesimama. Inawezekana kupiga magoti? Inawezekana. Limetoka moyoni. Fanya hivyo. Wachungaji hapo watafanya maombi. Kila mmoja ataombea jambo fulani. Na wakati wanaomba na wewe pia ndani ya moyo wako ongea na Mungu. Ukiona kuna kadalili kama ka usingizi kupitia, simama, sitakuuliza kwa nini ulisimama. Tutaanza na mchungaji, tutaanza pale, tutaenda hivyo mpaka mwisho.
Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina lako wakija, utawabariki kwa hivi leo twapiga magoti nyumbani kwako. Yesu uje kwetu, utubariki. Yesu uje kwetu, uwe karibu. Muumba wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jioni hii ya leo tumepiga magoti kwa unyenyekevu tukiwa tumeleta mambo yetu ambayo mengine tunaongea kwa sauti na mengine wana wako na binti zako wanaongea kimya kimya. Katika boksi hili kuna shukrani zimeletwa hapa, Bwana ukazipokee.
Yes.
Katika boksi hili kuna mahitaji ya kiroho na ya kimwili yaliyoletwa hapa. Mpatie kila mmoja kwa kadri ya hitaji lake. Lakini zaidi sana tuongezee imani kwamba yote tuliyoyaomba umeshayasikia. Yako ndani ya boksi na macho yetu hata hayaoni, lakini jicho lako linaloona kila mahali limeona kila kilichoandikwa. Na tunaamini ya kwamba umeshatenda hata sasa. Maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, pamoja na hayo ambayo mtumishi wako Pastor Mkeni ameomba, nami nasogeza tena mengine kati ya maombi ambayo tunaomba mbele zako, e Mungu wetu. Kwanza ninaomba kwa ajili ya wazee ambao ni wazee wa makamo, lakini wengine ni wazee waliostaafu. Bwana, endelea kuwalinda na kuwatunza.
Amen.
Endelea kuwapatia afya njema, wapatie uzee wenye heri, wakaendelee kukutumikia katika kanisa lako na hasa katika chama hiki cha ATAPE. Magonjwa na udhaifu wowote usitajwe kwao, maana wamechagua kukutumikia wewe. Pamoja na hayo pia tunaomba kwa ajili ya wageni ambao wamejihudhurisha pamoja nasi katika mikutano hii. Bwana, tunawaombea baraka, kawabariki katika kazi zao, katika biashara zao na kwa kila chochote ambacho wanafanya. Bwana, kwa sababu wamechagua kuwa wanatape, Bwana ukazidi kuwabariki. Ombi letu ni kutamani, ikikupendeza, hata nao wakajiunge katika chama hiki. Maana katika kujifunza tunajifunza namna ya kukutumikia kwa talanta na ujuzi ambao umetupatia kwa ajili ya kutayarisha wengine kwa ajili ya ufalme wako. Zaidi ya yote, Mungu, tunaomba kwa ajili ya vyombo vyetu vya habari ambavyo vimewakilishwa katika mikutano hii. Tunaomba kwa ajili ya SUA TV, tunaomba kwa ajili ya ACT Hope Media, tunaomba kwa ajili ya Baravuga TV, Baba, na hata Dede TV ambao wote wamejihudhurisha katika mikutano hii. Endelea kuwabariki. Vyombo hivi vikawe malaika watatu watakaoruka katikati ya mbingu wakihubiri injili ya milele kabla majeo yako. Kavifanye vikawe vyombo vya uinjilisti, vyombo ambavyo vitafanya wengi wavute kwako kwa namna ambavyo vitafanya kazi ya kukutumikia katika shamba lako. Jioni ya leo, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia maombi yetu. Na hivyo tunaamini ya kwamba kila ombi la mtoto wako ambalo limeombwa jioni ya leo, wewe utasikia toka mbinguni. Neema yako yatosha. Tumeomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amen.
Baba, watumishi wako wameomba, nami ninaungana pamoja nao katika kuleta maombi kama sehemu ya haja ya mioyo yetu. Mikutano hii ambayo inahitimishwa leo, kwanza tunakushukuru sana kwa ajili ya wadhamini ambao wamewezesha mikutano hii. Ninajua uliwabariki katika fedha ambazo wangekuwa wachoyo na wabinafsi, wangefanya mambo yanayowapendeza wao, lakini kwa roho ya kupenda kutoa, kuwezesha kazi yako, wakaamua kujitoa wao wenyewe binafsi, na ili kudhihirisha ya kwamba wamejitoa wenyewe binafsi, hata vile ambavyo uliwabariki kutoka katika vyanzo vya mapato yao, wakaamua kudhamini mikutano hii. Wabariki sana na huduma yao iendelee kukua siku kwa siku, wakaendelee kubariki kazi yako mpaka utakapokuja. Hatimaye tunaomba kwa ajili ya kamati ya maandalizi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14 aya ya kwanza, ya pili na ya tatu, Uliwaambia wanafunzi wako wasifadhaike, ya kwamba unakwenda kuandalia makao, na baada ya kuandaa makao haya ukaahidi kurudi kutuchukua tukapumzike pamoja nawe katika ufalme wa mbinguni. Tumeona watu ambao wanasubiri maandalizi ya huko mbinguni, umewaandaa na wao kuweka maandalizi ya mikutano hii. Tazama Bwana, sehemu ambapo tumekutania ni sehemu ya kimataifa. Hata mikutano yetu kupitia wahutubu na visa mbalimbali tulivyopata sio vya kawaida. Na sio hivyo tu, hata mchana tunakula chakula kizuri na kila jambo limeenda kwa uzuri. Na hii yote ni kwa sababu ya wewe kuwawezesha wanataaluma na wajasiriamali kuwa na uwezo wa kufanya maandalizi mazuri, hatimaye tunafurahia katika mikutano hii. Hivyo Bwana wabariki sana, watie nguvu, na wakati mwingine watakapoombwa kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mikutano mingine, hata mkutano ambao tunategemea utakuwekwa net event pale Dar es Salaam katika kanisa la Magomeni, tunawaombea kamati ya maandalizi ikafanye vizuri zaidi na watu wengi wakaweze kuokolewa. Lakini tunawaombea viongozi wa ATAPE, viongozi ambao wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kufanya kazi kubwa. Endelea kuwapatia njozi, endelea kuwapatia uwezo, endelea kuwapatia maarifa, kwa sababu kuongoza sio kazi ya kawaida. Na hivyo Baba, kwa kuwa wewe ndio ulianzisha uongozi, tena uongozi ulio bora, tunawaombea hawa viongozi wa ATAPE waweze kuwa viongozi bora, wakiongoza chama hiki kiendelee kukua, kiendelee kuwa na mafanikio makubwa, kuandaa watu kwa ajili ya marejeo yako. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu. Mchungaji Angolile anapoendelea kuomba, unganisha maombi yetu kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Baba yetu na Mungu wetu mwema, muumbaji wetu, lakini pia mkombozi wetu, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa nasi katika jumba hili kwa muda wa siku nne zote tulizokaa hapa, na umekuwa umetuelekeza na kutufundisha na kutukumbusha ahadi zako ulizozoahidi juu yetu. Sasa Baba, masaa ya jioni naweka mikononi mwako wanafunzi. Wanaweza kuwa wanafunzi walioko mashuleni, lakini kuna wanafunzi tuko kazini tukiendelea kusoma. Kwa kuwa ahadi yako ni ya kweli na wewe udanganyi, kwamba hekima yote inatoka kwako. Tunaomba Mungu wa mbinguni kaingilie kati kupitia maombi haya, kama ni vijana wetu wanaosoma wakafanye vizuri sana, si kwa ajili ya utukufu wao, pia kwa ajili ya utukufu wa kanisa lako. Tunaomba wakaweze kufanikiwa sana. Wanaosoma wakiwa kazini, Bwana kawabariki. Maana tunatamani kama neno la Mungu linavyoumba kutoka kwa mtumishi wako Mmbaga, kwamba tunatamani professors wao wengi ili kuliinua kanisa lako. Na it is possible, inawezekana Bwana. Tunakusii miujiza ikatokee. Tukaone mwakani mambo haya yakitokea, kwamba tulipiga magoti na ukasikia maombi yetu. Asante Bwana kwa kuwa ni mwaminifu na utaenda kutenda hayo. Lakini tunaomba kwa ajili ya wajasiriamali na professionals walio hapa. Tumekaa nao kwa muda wa wiki nzima. Tumeelekezwa yote. Na kwa kuwa neno lako linaumba, tunaomba Mungu wa mbinguni, nenda katembelee biashara za watoto wako. Nenda katembelea mashamba ya watoto wako. Nenda katembelee Bwana wajasiriamali mbalimbali katika shughuli mbalimbali. Wale ambao ni waajiriwa, Bwana katende muujiza, ili tutuzungumze mengine mwakani. Tuseme kama usingekuwa mkutano tuliokutana kuanzia mwezi wa 5, tarehe 5 mwezi wa 12, haya yasingeweza kutokea. Baba, tunaomba katende muujiza, kawabariki watoto wako ili waweze kubariki kazi yako. Kwa magoti hao waliopiga, wanakiri wazi kwamba wako chini ya miguu yako, wamesalenda vyote kwako. Ninakusihi Mungu wa mbinguni, katutendee kwa kadiri ya mmoja wetu alivyokulilia siku ya leo. Tunaomba sana Mungu wa mbinguni, kama tulivyoanza kukuomba, Tuliomba uwezo wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi, na tumeona mkono wako ukituongoza toka mwanzo, kutoka kwa mhubiri wetu, presenters wengi walivyokuwa wakituletea hapa, tumeona Roho wako akiwaongoza. Sasa Mungu wa mbinguni, jioni hii ya leo tunapokuwa tukihitimisha maombi haya, tunaomba kila mmoja arudi nyumbani akiwa amejazwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu, kama ilivyokuwa kwa mitume, ikawe kwetu sasa. Katujaze nguvu ya Roho Mtakatifu, maana hakuna jambo utakaolifanya bila uwepo wako kwa njia ya Roho wako. Basi Baba, kwa kuwa hiyo ni ahadi na hayo ni mapenzi yako, tunaamini utatutendea, nasi hatuna mashaka. Tunaomba kupitia jina lako Yesu, amina.
Baba yetu, yule Roho wako aliyetuama juu ya maji katika Mwanzo 1, akatuame katika moyo wa kila aliyeko hapa, akatuame katika ubongo wa kila aliyeko hapa. Kwa kutuama huko panazaliwa kitu kipya. Kila aliyefika hapa akiondoka hapa awe kama Musa wakati anashuka, uso wake uling'aa hadi Waisraeli walimwogopa. Na hawa nao, ikiwa kuna vikwazo vyovyote mbele yao, vikikutana na utukufu wako, vikateketee kabisa. Tufundishe kukusifu unapotutendea. Tufundishe kukuinua unapotufanyia miujiza. Ninakusihi Mungu, yote yaliyoombwa na watumishi wako yakawe. Ikiwa Musa alinyanyua mikono, Israeli akashinda, na sisi kwa kuwaombea watoto wako mambo haya yakafanyike. Ikiwa kuna chochote ambacho ni kigumu, wafanyie wepesi. Acha mikutano hii iwe ushuhuda wa ushindi na kuliinua jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Amina. Bwana abariki sana.